Kwa hiyo wanahitajika kama walimu
Hapa kuna darasa la awali mpaka darasa la saba, walimu 6. Mkuu wa shule alichokisema kile, sisi mimi sikubali cha
ratio ya 1 kwa 40.
mwalimu mmoja wanafunzi 40. Hapana, tunataka walimu kwa masomo. Ukichukua walimu kwa wanafunzi, walimu watakuwa wachache. Hata kama shule itakuwa walimu 1000, na utakuwa na walimu 10, haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuende mwalimu na masomo. Tuna masomo ngapi? 9. Wa masomo 9 shule za msingi. Mwalimu kutoka darasa la kwanza mpaka kutoka awali mpaka darasa la saba anafundishaje? Mzigo unakuwa mkubwa sana, walimu wataumia sana. Kwa hiyo niambie, unaniletea walimu wangapi hapa kesho kutwa Jumatatu?
Nanganga oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyoelezwa kwamba kuna upungufu, kwa mujibu wa mwalimu mkuu ni mwalimu mmoja, lakini kwa maana ya mahitaji ya shule tunahitaji walimu 8 kwa maana ya mikondo sasa, ili kila chumba kitapoingiwa na mwalimu mmoja, basi kusibaki hata chumba kimoja ambako kitachukua wazi bila mwalimu. Na mimi niahidi, kwa sababu tumeshapokea zile fedha za EP4R na mifumo itakapofunguka tutaleta walimu wawili ili kujaziliza hiyo nafasi ya walimu wawili.
Ndio. Mimi nataka uniambie lini watakuja.
Na kwa maana ya siku sasa, leo hii ni tarehe 27 Jumamosi.
Jumamosi. Kesho unaingia ofisini. Sisi tunafanya kazi mpaka Jumapili.
Ndio.
Kesho unaingia ofisini, andika barua, peleka shuleni, walimu waondoke, mkurugenzi yupo na magari, safirisha walimu waje hapa.
Kesho nitaingia ofisini, nitaziandika barua hizo. Ndio. Sawa Mheshimiwa Waziri.
Nataka Nanganga hao walimu wana mzigo mzito, lazima waje watu wengi hapa. Na mimi najua pale mjini Ruangwa na shule zote za barabarani zina walimu hivi. Hapa sita, haiwezekani, lete walimu hapa.
Sawa, nimepokea Mheshimiwa Waziri.
Jumatatu mimi niko na Ndagala, nataka niwaone wakipita. Nataka nione walimu wakipita na Ndagala pale akija huku Nanganga.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Sisi tunafanya kazi Jumamosi, Jumapili ofisini. Hata leo ukirudi, mimi tunaacha na Ndagala, wewe tunaenda Ruangwa.
Ni kweli. Ndio.
Kaandike barua, wazipate kesho, wafungashe mizigo. Mtumishi ni mtumishi wakati wote. Jumatatu peleka gari wahamie Nanganga. Basi.
Nimepokea Mheshimiwa.
Kwa hiyo tunapata walimu hawa. Jumla walimu wangapi? 8. Nanganga oye!